Karen Otieno ana huzuni tangu mjukuuwe Bereta kufariki mwezi wa pili mwaka huu. Lakini sasa huzuni yake sio tu kwa kumpoteza mjukuu wake wa kwanza, bali ni kutoweza kumzika. Tangu afariki, Karen hajapewa mwili wa marehemu msichana aliyekuwa na umri wa miaka 17.
Hii mwezi 6 imekuwa kama usiku kwangu, giza.
Karen anasimulia kumpeleka mjukuuwe katika hospitali hiyo iliyo na tawi katika mtaa wa Rongai mwishoni mwa mwaka jana, alikolazwa baada ya kupata kuganda damu kichwani.
Niliingia huko kwa sababu ilikuwa usiku. Sasa watu wakisikia hii story yangu, wengine wanasema ulienda hapo ukijua kama uko na pesa.
Hali yake haikuwa nzuri na madaktari walimlaza kwa muda, lakini alipopata nafuu bili ya hospitali ilikuwa imeshafika shilingi 700,000. Hangeweza kutoka hospitalini. Ni wakati ambapo kwa ghafla alipata matatizo ya figo yaliyomlazimu kuhamishwa katika tawi kuu la Nairobi Women's kwa matibabu zaidi. Bereta alifariki bili ikiwa imeshatimu shilingi milioni 2.5. Hospitali imeuhifadhi mwili wake lakini hauwezi kutoka. Nyanyake anasema ameweza tu kumtembelea mara moja moja katika chumba cha maiti.
Sasa nawaomba kama watakubali aniachie lie mwili Bereta aende, mwili yake aende apumzike. Hata mimi ndio naweza kukuwa na nafuu kidogo, hata kama bado niko na uchungu.
Nyanyake ameweza kulipa shilingi 190,000 tu, na juhudi zake za kutafuta njia za kumzika mjukuwe mpendwa hazijafua dafu.
Siwezi lala usiku, hata kukula ni ngumu. Nikienda kwa kitanda naangalia one side mahali alikuwa analala.
Kila anachoweza kukifanya ni kumtembelea angalau mara moja kwa mwezi. Kulingana na afisa ya mawasiliano katika hospitali ya Nairobi Women's, hospitali hiyo imefutilia shilingi 500,000 za bili hiyo, kando na kusimamisha kutoza ada ya kuhifadhi maiti hiyo. Lakini hayo hayajaweza kumpa afueni nyanyake, ambaye kazi yake ya kushona nguo haiwezi kufanya lolote. Agnes Penda, Dira ya Wiki, KTN News.